Amma baad, Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal, makamu wa rais mstaafu, mzee wetu, Mheshimiwa mwenyekiti wa mashindano haya na taasisi hii Sheikh Athman Kaporo, Mheshimiwa Naibu Spika Bunge, ndugu yangu Mzee Zungu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Nuhu Mruma, Waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria, viongozi wa serikali, mashekhe, walimu, mwenyekiti wa Hayat Kibari Ulama Sheikh Abdallah Ndauga na mashekhe wengine mliohudhuria, kina baba na kina mama, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi fursa yangu leo ni ndogo kwa sababu napenda kumpongeza kwanza Sheikh Athman Kaporo kwa mafanikio ya miaka 30. Ni mafanikio makubwa sana, na kwa bahati nzuri mafanikio haya nimeyashuhudia mimi ndani ya hiyo miaka 30. Kwa hiyo nampongeza yeye na wenzake wote ambao wameshirikiana nao katika kufanikisha mambo ya kuhifadhisha Qur'an. Lakini nimpongeze vile vile kwa juhudi aliyokuwa nayo, kwa sababu wako wengi mnaowajua ambao walikuwa nao lakini waliishia katikati, na yeye amesimama moja kwa moja mpaka leo hii. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amuimarishe yeye na anaoshirikiana nao wote na wanaomsaidia katika kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa na mafanikio makubwa. Tulikuwa tunaona watu wa kawaida, lakini mpaka leo tunapata wasomaji waliohifadhi Qur'ani kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo haya ni mafanikio wala sio yake yeye na wala sio ya Uislamu peke yake, ni mafanikio ya nchi nzima. Mwenyezi Mungu awahifadhi na awabariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina la kuzungumza. Kama utaifuatilia ile salamu aliyoitoa mwenyekiti Sheikh Athman Kaporo, utaona yeye yenyewe tayari imesha kusanya kila kitu. Ninakumbusha jambo ambalo nishalikumbusha mwanzo wa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, na hasa nilipokuwa katika ile mashindano ya mama yetu Mama Aisha Sururu, nilikumbusha jambo ambalo nalijua watu wanalijua. Nilikumbusha kwamba tusiwasahau walimu. Walimu ndio waliosababisha tukawapata watoto kuja tukawaona wamehifadhi Qur'ani wanasoma hapa, na tukafurahishwa sana na kusoma kwao na uhodari walionao. Lakini ule uhodari haukuja tu hivi hivi, ni uhodari umetengenezwa, na waliotengeneza hapana shaka ni walimu. Nimefurahi kumwona mwalimu mmoja hapa kapewa tuzo, lakini tuwaangalie walimu. Niwakumbushe katika Hijjatul Wadaa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea walimu, Allahumma ighfir lilmuallimin wa atil a'marahum wa barik lahum fi kasabihim wa maashihim. Mwenyezi Mungu wasamehe walimu wenye kufanya kazi ya kufundisha. Mwenyezi Mungu wasamehe na zifanye ndefu nyumuri zao, watawilishie umri wao, wape umri mrefu na uwabariki katika machumo yao na maisha yao. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa. Na mapokezi mengine yanasema wa adhillahum tahta dhillik, Fa innahum yuallimuna kitabak, na waweke chini ya kivuli chako siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yako. Kwa sababu gani? Fa innahum yuallimuna kitabak, kwa sababu wao wanafundisha kitabu chako, wanafundisha Qur'ani. Sasa watu waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika daraja ya juu kiasi hicho, afu ikawa sisi tunawasahau, hatuwajali, hatuwaoni kama ni watu wanafaa wala kustahiki kupewa chochote, kutunzwa, kuangaliwa. Nilizungumza siku ile pale kwamba mtu aliyekufundisha harfu moja, inna man allamaka harfa wahida inshaa baa wa inshaa ataqa wa inshaa aftaraq, vitu vitatu. Aliyekufundisha harfu moja tu ana uhuru wa kufanya moja katika mambo matatu. Akitaka anaweza akakuuza pia ni sawa, anaweza akakuacha huru sawa, anaweza akaendeleza kukufanya mtumwa pia ni sawa, kutokana na ule umuhimu wa kazi anayoifanya kukufundisha wewe. Nataka kurudia tu kutaka kutia msisitizo juu ya mwalimu na nafasi yake. Lazima tuwape, tuonyeshe sisi ari ya namna gani tunawatengenezea walimu mambo ambayo yatawasaidia. Innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama faqna bijahlika in jafauta muallima wasbir lidaika in jafauta tabiba. Mwalimu lazima aangaliwe, atazamwe, ndio amesababisha. Hata Mtume anasema innama bu'istu muallima, innama bu'istu muallima, haikasi mengineyo, nimeletwa mimi hali ya kuwa ni mwalimu, kazi yangu ni kazi ya ualimu. Kwa hiyo tuwape nguvu walimu, tuwasaidie walimu na tuwape nafasi zao walimu, ili waweze kutufundishia watoto wetu, wawahifadhishe watoto wetu, tuweze kuona jauhari za watoto kama hizi ambazo tumeziona, ajabu za ajabu kubwa tumeziona, lakini zimetokana na walimu. Kila aliye shekhe hapa lazima kuna mwalimu nyuma. Kila aliye msomi hapa lazima nyuma yake kuna mwalimu. Hawezi kuwa kasoma yeye kajikuta kasoma, haiwezekani. Hata Mtume alishuka Jibril, amesoma kwa wasita wa wahai, alikuwa anashuka Jibril, alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ni muhimu sana, sekta hii ya walimu lazima itazamwe. Mimi nataka nigusie hapa, maana napaona kila siku hapa pana tunapasahau sahau. Na jingine, tutengeneze utaratibu wa kuwajua hawa mahafidha hawa waliohifadhi Qur'ani toka miaka 30 iliyopita na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi hizi za kuhifadhisha Qur'ani. Tukusanye majina yao, tukusanye historia yao, afu tuwe nayo na tujue sasa hivi wengine wako wapi, tujue wako wapi, wanafanya kazi gani, tunawaangalia namna gani, au baada ya kuhifadhi kupata zawadi tunawaachia hapo hapo. Tukiwaachia hapo hapo watapotea, wataingia katika ulimwengu mwingine. Ulimwengu kazi yake ni kuangalia watu. Ulimwengu umezungushiwa vitu vya ovyo ovyo, vya ovyo ovyo. Wa hufati dunya bil makari. Kwa tuangalie wako wapi ili kutunza jauhari ile ambayo tumewafundisha ikawa iko katika vifua vyao. Wengine wanapita mpaka tunazungumza maneno ya kujifurahisha, tunasema msahafu ule, msahafu ule unapita ule. Maanake kijana amehifadhi Qur'ani nzima juzuu 30, akipita hivi ni msahafu umepita huo. Sasa yule tunauachia msahafu wa Mungu, kitabu cha Mungu kinapita, hakiangalii, hajulikani mtoto atakula nini, hajulikani afanye nini, hajulikani yuko wapi, hatazami. Toka siku ile tulipompa zawadi ya Allah. Hii haiwezekani, lazima tutengeneze utaratibu wa kuweza kuwajua. Kijana wangu Sheikh Asman Kaporo nadhani ananisikia, na wengine wengi wakina Kishki nani, kina Mama Aisha Sururu. Ninachokiona mimi, lazima tutengeneze utaratibu wa kukutana, yes, tuangalie namna gani tunaweza kuangalia hili swala la kuwatunza vijana wetu. Baada ya kuzungumza hayo na kuyafinya mengi niliyokuwa nayo, nichukue fursa hii ya dhahabu kukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi uje uzungumze na hadhira hii na Watanzania wote kwa ujumla. Wallahu waliyyu tawfiq.